Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. So ladies and gentlemen, I remember back in college, kipindi ambapo nilikuwa kwenye college kusomea wanahabari. Mwalimu siku moja aliweza kutufunza darasani kwamba kama mwanahabari lazima uweze kuwa na macho ambayo yanaangalia mambo mengi yale ambayo wananchi hawawezi wakayaangalia. Yaani mwanahabari anafaa kukuwa na macho tofauti na yale ambayo wananchi wako nayo, ili mradi kuweza kuona mambo mengi kuwaelezea wananchi. Vile vile tukaambiwa mwanahabari anafaa kuwa na masikio ambayo yanasikia mengi kuwaelezea wananchi ambao wanamsikiliza, na mwanahabari akuwe na mapua yani ambayo yananusa habari. Siku ambayo ya Ijumaa tarehe 11, yani tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2025, kipindi ambapo Raila Odinga pamoja na William Ruto walikuwa wanatia sahihi makubaliano ya kufanya kazi pamoja, I as the journalist, I observed some three things ambazo ninaomba tuweze kuziangazia hapa. Ninakuomba uweze kuangalia kanda hii, yani uweze kuangalia picha hizi. Picha ya kwanza ni William Ruto. Podium ambaye anazungumza nayo imeandikwa Republic of Kenya na iko na bendera ya UDA. Podium ya pili inafanana na ya William Ruto ambayo Raila Odinga alikuwa anatumia, inafanana ya William Ruto na imeweza kuwekwa bendera ya chungwa. Podium ya tatu ni Bwana Kithure Kindiki ambaye anatumia podium ya kawaida. Kutoka hapo nyuma rais pamoja na naibu wake huwa walikuwa wanatumia podium ambazo zinafanana, jukwaa ambazo zinafanana, ishara kwamba hawa ni viongozi wa taifa la Kenya. Lakini sasa kitu ambacho nimeweza kukishangaa, kipindi ambapo Rais William Ruto alikuwa anazungumza, Raila Odinga alikuwa anazungumza, nimeweza kuona utofauti sana. Nimeweza kuona utofauti sana. Nimeweza kuona utofauti sana kwa sababu, wapenzi watazamaji, Raila Odinga, William Ruto, podium ambazo walikuwa wanatumia zinafanana. Haya, podium ambayo mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki alikuwa anatumia ni tofauti. Kitu hicho kinakufunza nini wapenzi watazamaji? Kitu hicho kinakufunza nini wapenzi watazamaji? Kwa sababu ni mengi ambayo yameweza kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, na hizo hazikukuwa picha peke yake wapenzi watazamaji. Ninaomba uweze kuangalia picha hii. Kuna picha hapa ambayo imeweza kusambaa. Hii picha wameweza kuificha. Picha hii wameweza kuificha mahala ambapo Kindiki alikuwa anatembea nje ya red carpet. Alafu Ledama Olekina, Raila Odinga, William Ruto wanatembea juu ya red carpet. Alafu mtu mwenye anaitwa Kithure Kindiki yeye ameweza kutupwa nje, hakukuwa ameweza kuwekewa red carpet ya kuweza kutembea nayo. Wananchi kwenye mitandao ya kijamii wameweza kusema kwamba Mtu mwenye anaitwa Kithure Kindiki sasa, jinsi ambavyo viongozi hawa Raila Odinga pamoja na William Ruto wameweza kufanya handshake, mtu ambaye ataenda kuumia zaidi ni Kithure Kindiki. By the way, nimeweza kupata hiyo picha. Nimeweza kupata hiyo picha. Nimeigoogle. Unaona hapo Raila Odinga anasalimiana, Ledama Olekina yuko juu ya carpet, William Ruto yuko juu ya carpet, Kithure Kindiki yuko pale. Wengine wameanza kusema kwamba Kindiki kuanzia sasa hivi mpaka 2027 itakuwa ni siku mrefu, yani itakuwa ni wakati mrefu kwake. What is my conclusion from this? Kindiki kuanzia sasa hivi mpaka 2027 kazi zake nyingi zitapunguzwa ili Raila Odinga aweze kupewa, kwa sababu trust me, hata bunge liweze kukataa haje kwamba afisi ya Prime Minister isiundwe, afisi ile itaundwa. Hata mahakama iweze kukataa vipi afisi ya Prime Minister isiundwe, William Ruto ataunda aweze kumweka Raila pale, ndiposa Raila Odinga aendelee kukaa karibu na William Ruto ili William Ruto akuwe na amani. So kazi ya Kithure Kindiki, mshahara, yani nute mshahara, bajeti ya Kindiki itaenda kupunguzwa ili iweze kupelekwa katika afisi ya Prime Minister, kwa sababu bajeti ambayo inasukumwa kuelekea kwa afisi inaendana sako kwa bako na kazi ambayo yule naibu rais ameweza kupewa. Kama naibu rais hatakuwa na kazi nyingi, bajeti ambayo inaenda katika afisi yake itapunguzwa. So the first casualty here ni Kithure Kindiki, bajeti yake itapunguzwa. Number 2, Kithure Kindiki atakuwa kama mtu wa mkono kwa hii serikali. Kwa sababu gani? Trust me, the prime minister, afisi ile ikiundwa, Kindiki sasa hatakuwa number 2. Kindiki atakuwa number 3. But according to the constitution, Kindiki is number 2. But according now to the arrangement of Kenya Kwanza, Kindiki will be number 3. Kindiki atakuwa anazungumza, anamkaribisha prime minister ambaye ni Raila Odinga. Raila Odinga anazungumza, anamkaribisha president. Unanielewa wapenzi watazamaji? And that is the reason as to why katika mojawapo ya matakwa ambayo NADCO report iliweza kupendekeza ni tuweze kufanya referendum. Na kipindi ambapo William Ruto na Raila Odinga walikuwa wanatia makubaliano kutoka upande wa KICC, Raila Odinga aliweza kusema kwamba anataka referendum iweze kufanyika ndiposa afisi ya Prime Minister iweze kuwekwa pale. But William Ruto hataki, anasema kwamba ile kura ya referendum inaweza ikawa kwamba ni kura ya kutoa muamini Rais Ruto, yani vote of no confidence. Unanielewa wapenzi watazamaji? Namba 3, Kindiki asipochunga ile afisi ambayo anamiliki atatolewa hivi karibuni. Kindiki asipochunga ile afisi atatolewa, mtu mwingine aweze kuwekwa. See you in the next video, kwa sababu dalili zimeanza kuonekana mapema. God bless you. Asanteni sana.